Acha taarifa hizo, ungana nami hadi tamati. Nafahamika kama Aisha Mwajumla, naye mtangazaji wetu wa ishara ni Judith Mwamuye. Mahakama Kuu ya hapa Mombasa imetoa agizo la kufunguliwa mara moja kwa akaunti za mashirika mawili ya kutetea haki za kibinadamu, Muhuri na Haki Afrika. Mwanahabari wetu Brandi Mwandola kutoka mahakamani ametuandalia taarifa hiyo.
The issues I will answer are these.
Akitoa uamuzi huo, Jaji Mkuu Anyara Hemukule amesema kuwa kikatiba, Inspekta Jenerali wa Polisi hana mamlaka ya kuchapisha ilani ya kufungwa kwa akaunti za benki za mashirika hayo katika gazeti la serikali, huku akiongezea kuwa kisheria, waziri wa usalama wa ndani ndiye alipaswa kuchapisha ilani hiyo.
Gazette Notice number 2326 of 7th April 2015 was ultra vires the Prevention of Terrorism Act and the regulations thereunder.
Uamuzi wa leo unajiri baada ya mawakili wa mashirika hayo Yusuf Abubakar kuiambia mahakama kuwa akaunti hizo zilifungwa kinyume na sheria hapo awali. Hata hivyo, serikali kupitia kwa wakili wake Daniel Wamota imeomba kusitishwa kwa uamuzi wa leo kwa muda wa siku 30 ili waweze kujiandaa kupinga kufunguliwa kwa akaunti hizo katika mahakama ya rufaa. Ombi hilo limetupiliwa mbali na Jaji Hemukule, huku akisema kuwa hatua hiyo itakuwa kukiuka amri ya uamuzi aliyoutoa hii leo.
The application for a stay. However, direct that the proceedings herein, the judgment be typed and certified on priority. All right?
Akizungumza na wanahabari baada ya uamuzi huo, wakili Abubakar Yusuf amesema kuwa kufungwa kwa akaunti hizo kulikuwa kumesitisha utendakazi wa mashirika hayo, huku akiongezea kuwa kutokana na uamuzi wa leo wataweza kuendeleza kazi zao za kuwasaidia wananchi mara moja.
Tunashukuru kwamba mahakama imeweza kulinda katiba na kuelekeza watu njia ya namna gani kufuatilia kazi zao kulingana na sheria.
Ni takriban miezi 8 tangu kufungwa kwa akaunti za mashirika hayo mawili, huku uamuzi wa leo ukiashiria tumaini kubwa kwa mashirika mengine 86 ambayo yalichapishwa kwa gazeti kufuatia agizo la Inspekta Jenerali Joseph Boinnet. Na katika mahakama nyingine, washukiwa 12 wakiwemo walimu kutoka shule ya msingi ya Star of the Sea hapa Mombasa wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka kuhusiana na madai ya kupatikana na nakala za mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE. Washukiwa hao wanadaiwa kupatikana na nakala za somo la hesabu na Kiingereza katika simu zao za mkononi kwenye mtandao wa jamii wa WhatsApp. Hata hivyo, 12 hao wamekanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu Diana Mochache na kuachiliwa kwa dhamana ya nusu milioni na mdhamini wa kiwango sawa na hicho kila mmoja au shilingi 200,000 pesa taslim. Akitoa uamuzi wake, hakimu Mochache amesema kuwa kesi ya aina hii ni nzito na endapo washukiwa watapatikana na hatia watatozwa faini ya shilingi milioni 2 kila moja au kifungo kisichopungua miaka 10 gerezani. Aidha, amesema kuwa kesi hii ni lazima isikizwe na kuamuliwa kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa mwaka huu. Kesi hii itasikizwa tena tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi ujao. Huku visa vya udanganyifu katika mitihani ya kitaifa vikiripotiwa kwa wingi mwaka huu, swali linalosalia kwa vinywa vya Wakenya ni je, kati ya walimu, wanafunzi au tume la kusimamia mitihani nchini, nani anafaa kunyoshewa kidole cha lawama? Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakama ya Mombasa, naitwa Brandi Mwandola.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho amefanya mabadiliko ya usimamizi na utendakazi katika wizara mbalimbali katika serikali yake hii leo. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kadzo Gunga, kulingana na msimamizi wa wafanyikazi katika ofisi ya gavana Hamisi Mwaguya, mabadiliko hayo yamefanyika ili kuimarisha utoaji huduma na maendeleo katika kaunti ya Mombasa.
Katika mabadiliko ya baraza la mawaziri katika kaunti ya Mombasa yaliyofanywa na Gavana Hassan Ali Joho, aliyekuwa akishikilia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Mipango Francis Thoya sasa amefanywa kuwa katibu wa serikali ya kaunti ya Mombasa. Naye Anthony Njaramba ambaye ni waziri wa Kilimo na Uvuvi atakaimu Wizara ya Nyumba, Ardhi na Mipango. Huku aliyekuwa katibu wa serikali ya kaunti ya Mombasa Hamisi Mwaguya akipewa wadhifa wa usimamizi wa wafanyikazi katika afisi ya gavana, huku aliyekuwa akishikilia wadhifa huo Hamisi Juma akifanywa kuwa mratibu wa mipango. Waziri wa Afya Binti Omar atakaimu Wizara ya Utalii na Utamaduni, huku aliyekuwa waziri wa Utalii na Utamaduni Job Tumbo akifanywa mshauri wa masuala ya maji. Kulingana na msimamizi mpya wa wafanyikazi katika afisi ya gavana Hamisi Mwaguya, hii ni mojawapo ya hatua itakayowezesha kuimarisha utoaji wa huduma na maendeleo katika kaunti hii.
Kwa sababu anataka kuimarisha huduma na pia anataka kuimarisha ofisi yake ya ugavana ili kusimamia uongozi, na amechagua maofisa wengine kutoka cabinet katika baraza la mawaziri na kuweka ofisi yake ili kuimarisha uongozi katika ofisi yake na pia kuimarisha utendakazi katika wizara hizo ambazo zimepatiwa mabadiliko.
Itakumbuka kwamba hii si mara ya kwanza kwa Gavana Hassan Ali Joho kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri katika kaunti hii. Kazogunga, Pwani TV, habari za Mwambao.
Tukiachana na hayo, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imeandikiwa barua na gavana wa kaunti ya Taita Taveta kuanza uchunguzi wa madai ya ufisadi katika serikali yake baada ya kubainika katika mahojiano ya mawaziri katika bunge hilo. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo John Mruttu, ufisadi ni janga la kitaifa na imekuwa changamoto kwa serikali zote na kaunti ile ya Taita Taveta. Mwanahabari wetu Oscar Ochieng na taarifa kamili.
Mruttu ameongeza kwamba ameamua kuandikia tume hiyo barua ya kuchunguza serikali yake ili kubainisha madai ya bunge la kaunti hiyo katika zoezi lao la kuhakikisha mawaziri wametekeleza majukumu yao, hasa matumizi ya fedha kikamilifu.
Sasa haya madai yalipotokea, nikaona ni vyema niwaalike wao waje wenyewe wachukue statement, wafanye uchunguzi kama wanavyofanya kila wakati. Na ikiwa kuna shida kweli, basi tuweze kudili nayo. Kwa hiyo niliwaandikia barua tarehe 5.
Hata hivyo, kiongozi wa wachache katika bunge hilo Godwin Kilele amemuonya gavana wake John Mruttu kutokataa uamuzi wa bunge baada ya kukamilika kwa zoezi linaloendelea la kuwapiga msasa maafisa wa serikali hiyo kuhusiana na matumizi ya fedha.
Lile jawabu litafanyika katika hii exercise, asijaribu kulipinga. Wale tumewapata na makosa waende wapumzike, asijaribu kufanya haya mambo yake huwa anafanya. Naona nashukuru Mungu anaunga mkono, ameandikia anti-corruption waje wachunguze procurement department.
Kilele ameongeza kuwa baadhi ya maafisa wakuu katika serikali hiyo walikariri kuwepo kwa kiwango cha juu cha ufisadi katika kitengo cha utoaji zabuni na kandarasi.
Kama sijakosea, si Kilele amesema, wala si Kilele alisikia kwa redio. Nilisikia Bwana Meso akisema mkweli kuna corruption kwa procurement department. Bwana chairman wa tendering ambao wanapeana contracts akisema mkweli kuna ufisadi kwa department yetu. Mawaziri wengine wameitika kwa radio, vyombo vya radio. Je, watu kama wanafanyaje? Sasa si tunangojea anti-corruption waje, lakini huwa maana kama governor anajua kulikuwa na makosa kwa docket yake, ana uwezo wa kufuta. Kila saa tukipata mtu na makosa tukimpeleka futa, haezi, anashauri tu nenda kotini bwana, ili nzuiliwe nisikufute.
Aidha, mwakilishi wadi mteule Anisa Mwakio ametaka ufafanuzi wa taratibu ya kuajiri watu katika kaunti hiyo baada ya kuonekana kwamba baadhi ya maafisa wenye ujuzi wa juu wanapokea kiwango cha chini cha mshahara ikilinganishwa na wenye ujuzi mdogo na mshahara mkubwa.
The only resolution, or rather the only way to be consistent, we must have an employment policy in our county government which states clear who is paid how much and how to even peg the qualifications.
Zoezi la kuwachunguza mawaziri na maafisa wakuu katika serikali ya Taita Taveta Imechukua wiki ya pili sasa, huku kukisemekana kuwepo kwa maovu mengi. Oscar Ucheng, Pwani TV, habari za Mwambao.
Tukiachana na hayo, wananchi katika eneo la Bamba, kaunti ndogo ya Ganze, wanaendelea kulalamikia ujenzi duni wa josho, huku ikibainika kuwa mradi huo unajengwa haraka kutokana na ziara ya gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi majuma mawili yanayokuja katika eneo hilo. Wananchi hao wamebaini kuwa josho hilo linajengwa kwa njia ya utepetevu, kwani mwanakandarasi huyo anatumia vifaa duni vya ujenzi. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Mwenyekiti wa wafugaji katika eneo hilo Suleiman Jefa amedokeza kuwa josho hilo halikupaswa kujengwa katika eneo hilo kwani ni karibu na mashamba ya wakulima wa mimea.
Awali ilikuwa niko mahali pazuri sana, palikuwa panafaa kabisa, lakini kwa saa hii pamezingirwa na mijengo, mashamba, na tunahisi kwamba ile nafasi ni ndogo, na kwa mifugo ambayo ni wanyama wale ni hayawani, mara nyingi wako na tabia zao tofauti tofauti ambazo tunashindwa hata na kuzidhibiti sisi wenyewe ambao tuko nao. Sasa kwa ng'ombe kumleta pale katikati ya watu anaweza leta shida pale na mwishowe huenda akasababisha hasara.
Gideon Katana ambaye ni mkaazi wa eneo hilo amelaumu serikali ya kaunti kwa kukubali ujenzi duni kwenye mradi huo.
Tunaomba serikali ya kaunti ambayo inaongozwa na Bwana Amason Kingi, badala wakae pale Kilifi maofisini wakifikiria kila kitu kiko sawa, waje huku chini wajionee wenyewe vile vitu vinafanywa. Maanake hii si kazi, hii ni kuchezea pesa za umma, hii ni ufujaji wa pesa, na hatuwezi endelea kukaa kuvumilia mambo kama haya.
Hawa watu hivi wanavyojenga wenyewe, hata wenyewe hawaoni haya kitu kama hii wanafanya hii. Hii miti mingine ni miti ambayo inamea, miti ambayo baada ya muda kidogo tutakuwa umeharibika.
Hata hivyo, Pwani TV imebaini kuwa huenda Kingi akapigwa na mshangao kwani miradi ambayo imenakiliwa kuwa imekamilika katika eneo hilo la Bamba hata bado haijaanza. Karisa Yeri, mfugaji wa mbuzi, ameshangazwa na hatua ya mwanakandarasi huyo ya kujenga josho hilo usiku kucha ili likamilike kabla ya gavana kuzuru mradi huo.
Saa hii unajengwa usiku na mchana. Nashangaa kwa vile leo hatukuwaona, sijui wako wapi, lakini ilikuwa usiku unakuta watu wanapiga nini na manyundo, wanajenga na usiku.
Naye afisa mkuu wa Wizara ya Kilimo na Mifugo katika kaunti ya Kilifi, Baha Nguma, ameeleza kuwa amenakili malalamishi ya wakazi hao na hatua madhubuti zitachukuliwa.
Nimechukua hatua ya kuandikia barua kila mkandarasi ambaye amechelewesha kazi zetu hapa kwa department. Wamechukua muda mrefu sana, na hivyo basi huenda tukasitisha kandarasi hizi kama hawatafikisha kazi hizi kulingana na muda ambao tulikuwa tumewapatia.
Haya yanajiri huku wakazi wa eneo la Bamba wakiendelea kulalamika kutengwa na serikali ya kaunti hiyo, kwani ni mradi mmoja tu ndio ambao umekamilika tangu serikali za ugatuzi kuanza. Aisha Mwajumla, Pwani TV, habari za Mwambao.